Kila siku tunapitia matukio mbalimbali ya furaha, huzuni, changamoto au mafanikio. Wengi hudhani kwamba matukio haya ndio yanayoamua mustakabali wa maisha yetu moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba maisha siyo yale yanayotokea, bali ni jinsi tunavyoyapokea. Uhalisia wa maisha yetu huundwa zaidi na tafsiri, mitazamo na hisia tunazozibeba ndani kuliko tukio lenyewe. Tukio moja linaweza kuleta maana tofauti kwa watu wawili. Wimbo unaoweza kumfariji mtu mmoja unaweza kumuumiza mwingine, na changamoto inayomvunja moyo mtu mmoja inaweza kumjenga mwingine. Sasa hii inatokana na historia, kumbukumbu na matarajio tuliyonayo. Kwa hiyo, nguvu kubwa ya maisha ipo si katika matukio ya nje, bali katika namna akili na moyo wetu unavyoyapokea na kuyatafsiri. Hapo ndipo pia tunajifunza kwamba kuna umuhimu wa huruma na kuelewana, kwa sababu kila mtu ana ulimwengu wake wa kipekee ndani yake. Kwa msingi huo, maisha mazuri si matokeo ya tukio pekee, bali ya mtazamo tunaoujenga. Tukijifunza kupokea changamoto kama fursa na kushirikiana na wengine kwa kuwaelewa na kuwaheshimu, tunakuwa tumeyageuza maisha kuwa yenye maana zaidi. Na hatimaye, uzuri wa maisha upo katika namna tunavyoona na kuyapokea, si katika matukio yenyewe. You are a brand, own your value.